Mkurugenzi wa manispaa hiyo Bwana Isaya Mngulumi ametoa onyo hilo jijini Dar es Salaam alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema wizi wa vyuma chakavu umekuwa ukirudisha nyuma kasi ya uboreshaji wa mazingira.
Ya swala la uboreshaji wetu wa mji wa Dar es Salaam, manispaa ya Dar es Salaam, ni kwamba tulianza muda mwingi, lakini nipende kushukuru juhudi za Mheshimiwa Rais, maana alipofika jambo la kwanza alianzia swala la usafi, na kama mnavyokumbuka hata ile sikukuu tuliambiwa kwamba tufanye usafi tarehe 9 Disemba. Kwa hiyo kama manispaa na sisi tukajipanga na kuhakikisha kwamba huu mji wetu unabadilika.
Baadhi ya wananchi, mbali na kuipongeza manispaa hiyo kwa kuanza kuboresha mazingira, wameitaka kutengeneza bustani zilizopo katikati ya barabara ambazo zimekufa kutokana na kutokuhudumiwa.
Kwa mimi nadhani ni wanaboresha jiji, na kwa sababu Dar es Salaam ni kioo cha Tanzania, nadhani kuweka hizi fensi itasaidia sana watu kutokatisha ovyo, na pia inasaidia sana watu hata kama anataka kuweka taka ajue atupe wapi.
Ilala mimi naipongeza sana kwa sababu imefanya kazi nzuri, imeleta uboreshaji wa mazingira. Kama tulivyosikia matangazo kutoka kwa mkurugenzi wa jiji wa kipindi hicho, alisema kwamba anataka kuwa na smart areas katika jiji la Dar es Salaam na manispaa ya Ilala ikiongozwa. Kwa hiyo sisi wa manispaa ya Ilala tunafurahi kwa sababu sasa hivi tumeonekana tuko smart.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.